Gari hilo nakwambieni litavunja vunja rekodi East Africa nzima, basi wa Kenya, so watu wa Uganda, sio si wa Burundi, Afrika Mashariki na Kati, hakuna msanii yoyote atakayekuwa na Bugatti, hakuna. Acha niseme. Make Mswahili nimeamua kusema, si kwa kusema nisije kusemwa na mwenye kusema, kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema. Na leo nasema Diamond sio Freemason. Diamond amewapiku vingi. Nini chanzo cha utajiri wa Diamond Platnumz mpaka leo hii? Anasema amechoka Rolls Royce, anaenda kununua Bugatti. Not a simple thing. Sio kitu kidogo jamani, sio kitu rahisi. Umekichoka kitu cha bilioni 1, bilioni 1 hiyo mie mpaka nakufa sijui kama nitapata, inshallah labda Mwenyezi Mungu atajalia nitapata, lakini yeye kasema kakichoka. Waswahili wenzangu, leo nakuiteni hapa, kuna jambo kama jamvi limetandika, lakini pia vile vile kontena la jioni limeshafika kutoka bandarini na limefika hapa kwa Mswahili mwenyewe kuwaambieni kuhusiana na jambo zito la Diamond Platnumz. Wanaosema kwamba Diamond ni Freemason, Mswahilini na kupeni facts leo zilizonyooka za chini za ndani, ili muelewe kwamba Diamond sio Freemason. Najua watu wengine watanipona kwamba Diamond Freemason sijui na nini. Fanya kazi. Wasanii wetu wa zamani ambao walikuwa kwenye industry ya mziki, wao walikuwa wakijali zaidi starehe, lakini pia vile vile walikuwa wamebaki kwenye ustaa, kujali ustaa, walikuwa wanapata pesa mpaka Diamond alivyoingia akaubadilisha mziki kutoka kwenye hali ya kimziki kama sanaa, kama burudani, kama tu kuwa star na kujipatia umaarufu na nini, akaupeleka kwenye mziki kuwa biashara jamani. Mziki ukawa biashara. Ndiyo hapo ambapo Diamond Platnumz alivyoanza kujenga utajiri ambao leo hii sisi tunamuona Freemason. Na katika utajiri, siri ya utajiri wa Diamond Platnumz umegawanyika katika makundi mawili jamani. Hivyo makundi mawili. Na hayo makundi mawili, kundi la kwanza ni music career. Yaani kupitia mziki Diamond ametengeneza pesa nyingi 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 sana. Lakini sasa huo mziki akaubadilisha kwenda kwenye biashara, business ventures. Katika biashara huku akaanzisha vitu vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa mpaka leo mpaka kesho. Ili uwe tajiri duniani, ili uwe tajiri, sifa kubwa ya tajiri ni lazima uinvest katika vitu vingi, not more than, not one. Lazima uinvest kwenye kitu zaidi ya kimoja. Waswahili wenzangu, lazima uwekeze. Kuinvest manake kuwekeza katika kitu zaidi ya kimoja, ndio unaweza kuwa tajiri. Diamond alizichukua zile siri. Sijui nani maskini aliyemwambia Diamond au aliyemfumbulia Diamond kwamba ili uwe tajiri lazima ufanye 1, 2, 3. Diamond amefuatilia njia zote ambazo zimemfanya leo hii yeye kuwa tajiri. Anasema amechoka Rolls Royce, anaenda kununua Bugatti. Not a simple thing. Sio kitu kidogo jamani, sio kitu rahisi. Umekichoka kitu cha bilioni 1, bilioni 1 hiyo mie mpaka nakufa sijui kama nitapata, inshallah labda Mwenyezi Mungu atajalia nitapata, lakini yeye kasema kakichoka. Unafanya masiara. Anaenda kushusha kitu Bugatti ambacho kina thamani ya shilingi bilioni, bilioni jamani, sio milioni, tuzihesabu bilioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bilioni 8, 8 billion. Imagine. Tukiangalia music career ni kwenye mziki wake jamani, tunaanza pale 2010 tangu alipoanza. 2010 alitoa wimbo akamwambie, wimbo akamwambie ukatoboa tobo. Na kipindi hicho jamani, watu wengi ndio kaanza kumpenda Diamond na kuanza kumfuatilia Diamond. Ilikuwa mwaka mzuri sana katika mziki wa Diamond Platnumz, lakini hicho ndo kilichomfanya yeye sasa kuendelea mbele mpaka kufikia mwaka 2000 na ngapi ilikuwa akatoa wimbo wa Ngololo, ile number one. Number one ndo ilienda kufungua milango ya kimataifa. Number one ambayo baadaye ilifanya remix akamshirikisha Davido. Huo ndio ulikuwa wimbo ambao ulimfanya Diamond akaanza kujulikana kimataifa, akaanza kujulikana Afrika. Baadaye sasa Wakati wa kufanya video ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi wanashindwa kukifanya, ni kuwekeza. Aliwekeza pesa nyingi sana kwenye ile video ya Number One Ngololo. Jamani, anasema kwamba nilitoa pesa zangu almost karibia zote benki kuhakikisha kwamba naenda kuwekeza kwenye mziki ambao naenda kufanya na Davido. Aliamini ile ndiyo tobo, aliamini katika mziki wake. Aliwekeza hela nyingi sana kwenye ile video, lakini video ikamletea matokeo mazuri sana. Akaanza kupata shows za nje, akawa anatoka anaenda huku na kule. Diamond akaanza kuwa star Afrika, lakini pia vile vile Tanzania akawa namba moja. Ilikuwa sio kitu rahisi sana, ilikuwa ni kitu kigumu sana kuwahi kutokea. Baada ya kutoka hapo, Diamond Platnumz jamani, akaja kuvunja rekodi ilikuwa 2000 na ngapi hapo katikati, akavunja rekodi ya kuwa msanii wa African, best African based artist ambaye amepata viewers wengi YouTube, kupata viewers wa YouTube milioni 900. Sio Tanzania, Afrika. Sio Davido, sio nani, sio nani, hakuna alomfikia Diamond kufikia milioni 900. Ndo msanii wa kwanza Diamond. Wewe unasema nini? Haya, sema Freemason. Bado nakuchimbulia siri ambazo wewe mwenyewe ukikaa ukitanabai utajua Diamond sio Freemason. Baada ya kuvunja hiyo rekodi ya YouTube kwenye music career, Diamond Platnumz anaongoza kwa viewers kwenye digital platforms, ambazo digital platforms zinaingiza mamilioni ya hela. Ukiachana na hiyo YouTube, Diamond ameweza kupata tuzo nyingi sana hapa Tanzania, lakini pia na Afrika na duniani kwa ujumla. Nikikuhesabia tuzo ambazo Diamond amepata kuanzia ameanza muziki mpaka sasa ni tuzo 28. Tuzo hizo jamani ni mafanikio ambayo sio ya kimchezo. Katika tuzo hizo 28 ikiwepo MTV EMA, MTV Africa, lakini pia vile vile kuna tuzo za Tanzania ambazo ameshinda 17. Baada ya Diamond kufanikiwa sana kwenye muziki, akaamua sasa kuingia kwenye biashara jamani. Akaanza kufanya biashara ambazo zinamuingizia pesa nyingi zaidi. Hiyo ni moja kati ya kanuni za kitajiri jamani. Ukitaka kufanikiwa sana, ukitaka kuendelea, ni lazima uwekeze katika sehemu zaidi ya moja. Diamond akaanza kuwekeza kwenye Wasafi Media, alianzisha Wasafi Media, alianza kuwekeza kwenye media. Hapa kwenye media jamani, kumbukeni kulikuwa na media ambayo inaongoza Tanzania. Media hiyo ni Clouds FM na Clouds TV. Kulikuwa na Ruge marehemu, Mungu amlaze mahala pema, alikuwa ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika mziki wa Tanzania. Na Diamond akataka kufungua TV yake sasa Wasafi. Watu wengi wakambeza wakasema Diamond hatoweza. Diamond hatoweza kushindana na Clouds. Lakini Diamond alifungua Wasafi, na Wasafi ikaweza kushindana na Clouds. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Tunaongea tu, lakini ilikuwa ni vita kubwa sana kibiashara. Kwa sababu tayari Diamond alikuwa tayari ana nguvu, alitengeneza ustaa kwanza. Na ukitengeneza ustaa inakuwa rahisi zaidi kutengeneza vitu vyako vingine. Kupitia ustaa wake na uzoefu mkubwa ambao aliopata kwenye mziki, aliweza kusimamia Wasafi Media. Wasafi Media ikaanza kukua, Wasafi FM, Wasafi TV, hizo media zikaanza kumuingizia pesa nyingi sana Diamond kupitia endorsement, matangazo mbalimbali, na mnajua media inaingiza hela. Ukiachana na masuala ya media, Diamond amekuwa brand ambassadors wa makampuni zaidi ya moja ambayo pia kimsingi inamuingizia hela mpaka leo. Coca-Cola, Pepsi, Parimatch Africa, lakini pia vile vile na Uber. Hizo ni baadhi ya branding ambazo ameweza kuwa ambassador na zilimuingizia hela nyingi sana. Ukiachana na kuwa ambassador kwenye hizo brandi, lakini pia vile vile Diamond Platnumz alianzisha Wasafi Festival.
Kile kile ambacho alichokuwa anakifanya Clouds kuanzisha festival, basi na yeye pia akakopi akaianzisha festival, lakini japo sio kitu rahisi jamani. Wasafi Festival imekuwa na mafanikio makubwa sana. Wasafi Festival wanazunguka zaidi ya mikoa 10, not less than 10. Hiyo mikoa 10 ambayo inazungukwa nani, wasanii wanazunguka huko Wasafi, pesa inayoingia sio kidogo. Mnajua mbungi la Wasafi wakifika sehemu, mnajua jinsi ambavyo Wasafi, wasanii wa Wasafi jinsi wanavyokichafua. Kwa lazima nguvu ya Wasafi ile, watu wanakuwa wengi na pesa zinaingia nyingi. Lakini kubwa kuliko ni Wasafi Record Label. Wasafi Record Label ni lebo ambayo kimsingi mara ya kwanza wakati inapoanza ilimtambulisha Harmonize. Ilivyomtambulisha Harmonize ikaanza kukua. Harmonize akakua, ikamleta Rayvanny, ikawaleta kina Mbosso, ikawaleta na wengine wote kina Queen Darleen. Hawa wasanii ni wasanii wakubwa Afrika. Hata walivyokuwa Wasafi walianza kuwa wasanii wakubwa Afrika na walikuwa wanaingiza hela nyingi sana. Diamond alikuwa kanyooka sana. Kupitia music label Diamond ametengeneza hela nyingi sana ambazo pia vile vile zimejazia katika utajiri wa Diamond Platnumz. Music label leo hii kuna wasanii ambao wengine wametoka Wasafi wameanzisha music label, lakini music label imewashinda. Na wengine wako nje ya Wasafi wameanzisha music label, lakini music label imewashinda. Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu Diamond hakuanza kwa karibu, yani hakuanza karibu. Diamond alianza mbali kutengeneza misingi. Na ndio maana watu walivyotoka pale kwa Diamond wengine wamegombana na nini, kwa sababu ya misingi ambayo Diamond ameiweka, ni makubaliano ambayo mmeingia wenyewe, misingi ya kibiashara. Lazima Waswahili watakukataa endapo utaweka misingi ya kibiashara. Kwa hiyo Diamond baada ya music label ambayo imemuingizia pesa nyingi sana, sasa hivi amekuja na kitu kingine kipya kabisa, Wasafi Soap. Wasafi Soap uzinduzi wake ilikuwa kwenye siku ya ilikuwa Ramadhani ya chungu cha 20 ile. Uzinduzi wake ulikuwa mkubwa sana. Lakini pia vile vile sio uzinduzi tu, mapokezi yake kwa sasa ni makubwa kweli kweli. Ukifika mtaani huko kila sehemu Wasafi Soap. Wasafi Soap. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamsupport Diamond, wanampenda Diamond. Afu leo hii mtu anasema Diamond ni Freemason. Mswahili na wachekeni tu. Kwa sababu ukifuatilia historia, jinsi alivyohaso, jinsi alivyopambana mpaka kufikia hapa, hii ina maana kubwa kweli kwamba Diamond ametoka mbali mpaka kufika hapa. Sio Freemason, ni upambanaji jamani. Sio kitu rahisi jamani, sio kitu rahisi Waswahili wenzangu. Na kwa kusema haya sasa, mimi sasa Mswahili naisubiri kwa hamu hiyo Bugatti ije, na siku ya kuja lazima tukaifanye neno bandarini, lazima tukaipokee, na mimi Mswahili nitakuwepo kuipokea kwa mikono miwili Bugatti.